Mapatano. Kwa mimi napokuja asubuhi kuomba, naambia Baba kumbuka watu wako. Kila siku naombea mimi watu hapa. Baba kumbuka watu wako, mkumbuke mama yule, mkumbuke baba yule, Baba kumbuka agano lako, muondolee shida, muondolee taabu. Ndicho anachokifanya, ndio kazi ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Na ndio maana ukiwa unapitia shida usikae, usipende kukaa na kugumana, tafuta namba ya mchungaji, nitumie message, nitakuingiza kwenye maombi jioni. Usile mzigo wako mwenyewe, huu mzigo sio wako peke yako. Twaweza kutamka jambo na Mungu akaondoa tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi utahangaika sana. Ndio maana kwenye madhabahu hii kila asubuhi watu wapo kwa ajili ya kuomba. Tuko hapa. Jioni lazima kabla ya kulala tuinue madhabahu, tuinue washirika, tuinue watu. Ndio kazi ambayo inafanyika. Na ndio maana unapojiungamanisha ukaishi kiutakatifu, na rudia tena kiutakatifu, hakuna kitu ambacho kinamuudhi Mungu kama kuamua umeokoka alafu unaenda kucheza densi na shetani. Umeokoka unaenda kuonja pombe. Ili iwe nini? Hata harusi unakosa. Umeokoka unaenda kufanya uzinzi. Ili iwe nini? Kama una mke tukutafutie mke, kama una mume njoo nikuombee upate mume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usichanganye mambo. Mungu hata kunyima mume, sio majaliwa, ni maombi ya Mungu. Unafanya maombi, lakini katika maagano Mungu anafanya. Lakini usianguke huko nyuma, tusirudi kwa shetani kumtumikia tena. Amua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu ambayo tumemwamini mahali hapa. Kama tumekubali kumfuata Yesu na tumeamua kuishi kwa utakatifu maisha yetu, ni maamuzi ya binafsi. Na ndipo maagano hayo matatu. Sijui kama shetani atakupa ofa gani nyingine. Ngoja nikwambie, hamna jambo baya kufa katikati ya siku zako, alafu ukafa maskini. Una watoto hapo huna hata cha kuwapa. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba nisaidie. Nimekubali kumfuata Yesu Kristo. Naomba unipe neema ya kuishi yale ambayo yanipasa kuishi kama Mkristo. Nisaidie kuwa mwaminifu. Niondolee ujinga ndani yangu. Nipe hekima. Niingizie hekima Bwana katika jina la Yesu. Sasa kwa leo nataka nimalizie somo la madhabahu. Hapo ikijao nitachanganya vyote viwili. Lakini kabla ya kwenda kwenye madhabahu nikukumbushe wiki iliyopita tuliangalia nini. Nimeanza kidogo na madhabahu hii inafanya nini, ili unapoabudu hapo ujue. Ili unapoenda kumwomba Mungu ujue tuna maagano gani na Mungu. Tuna maagano mahali hapo, tuna maagano, sio mahali pote. Kuna watu wana maagano mengine. Kuna watu wana maagano ya kifo. Kuna watu wana maagano ya umaskini. Kuna watu wana maagano ya shida. No, sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo, wiki iliyopita tuliangalia kidogo nguvu ya madhabahu na nikaeleza kuna madhabahu za aina tatu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu kati ya Mungu au maagano. Nianza na maagano. Maagano kati ya Mungu na mwanadamu. Tukichukua kitabu hiki hapa, Biblia, tunaona kuna agano la kale na agano jipya. Agano la kale sehemu kubwa ilikuwa kutoka kwa Abraham, kwa Daudi, kwa Adamu, likaenda mpaka kwa wakati wa Nuhu, likaenda mpaka kwa Abraham na likaendelea na wana wa Israeli. Ilikuwa ni makubaliano. Agano maana yake makubaliano, kwamba wewe ukifanya hivi, mimi nitafanya hivi. Ndio Mungu aliongea na watu wake. Kwa kitabu hiki na maagano mawili. Tunasoma agano la kale kwa sababu ya kumjua Mungu, kwa sababu tumemwona Mungu katika agano la kale sehemu kubwa. Kwa agano la kale sio la kwetu sana, ila kupitia agano la kale tunamuelewa Mungu na tabia zake. Ndio maana tunatumia mistari ya agano la kale. Baadaye Mungu akaona lile limekuwa kukuu, akaleta agano jipya au mapatano, maagano mapya ambayo kinaanza katika agano jipya, kitabu kuanzia kitabu cha Mathayo. Agano jipya linapatikana wapi? Kitabu cha Yohana 3:16 kimeeleza kuhusu agano jipya. Sikiza kwa makini. Yohana ngapi? 3:16. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa la kwanza Mungu ameonyesha upendo wake. Anasema hata akamtoa mwanawe wa pekee. Akamtoa nani? Ili kila amwaminie, ukimwamini Yesu, kila amwaminie asipotee, hawezi kupotea, bali awe na uzima wa milele. Kwa wewe hapo umemwamini Yesu, una uzima wa nini? Wa milele. Lakini kitabu cha Yohana 1:12 kimeeleza pia wote waliompokea, wote waliompokea, ukimpokea Yesu walifanyika wana wa Mungu. Kwa baada ya kumpokea Yesu Kristo umefanyika Mwana wa Mungu. Mwisho, kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, kisha nikauona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka juu mbinguni kama bibi harusi aliyepambwa tayari kwa ajili ya mumewe. Na ndipo malaika akaita akasema, njoo, karamu ya mwana harusi, mwana kondoo pamoja na taifa lake. Anasema na hao waliopaswa kuingia huko walikuwa wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Anasema wazinzi, waongo, walafi, wezi, wafanyao mambo maovu hawataurithi kama ufalme wa mbinguni. Kwa Agano Jipya lina vitu vitatu. La kwanza, ukimwamini Yesu unapokea uzima wa milele. Ndio maana sisi mtu akilala na ulali katika umri mdogo na ulala katika umri mkubwa, tunasema amelala, sio amekufa, kwa sababu ataamka. La pili, unafanyika mwana wa Mungu. Kwa unaishi hapa duniani kama mwanadamu, lakini wewe ni Mungu. La tatu, umeahidiwa kwamba ukiishi maisha matakatifu ukashinda dhambi, unaenda kukaa na Yesu milele. Anasema huko hakutakuwa na kilio, hakuna maumivu, hakuna msiba, hakuna mateso, hakuna tabu, hakuna huzuni, hakuna chochote zaidi ya kukaa na Mungu kumwabudu usiku na mchana. Natamani wote tuonane siku hiyo kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asiwepo hata mmoja anayebaki. Tuamue kwamba tunakwenda wapi ili tukakae na Yesu, tukafurahi na Yesu. Kwa mambo matatu ndio Agano Jipya, mapatano kwamba ukiamua kumpokea Yesu mambo matatu yanatokea. Moja, anasema utapata uzima wa milele. Mbili, anasema unakuwa mwana wa Mungu. Shetani hawezi kukugusa, wachawi hawawezi kukugusa, waganga wa kienyeji hawawezi kukugusa. Wakikutana na wewe unakutana na moto, unalindwa na malaika. La tatu, anasema unapokea uzima wa milele. Tunaenda kukaa na Yesu milele kule juu mbinguni. Tunachomsubiri sasa hivi Yesu kurudi tu. Lakini wakati tunamsubiri Yesu kurudi, Mungu anakuita wewe ni mwana wa Mungu. Kwa amekufanikisha katika yote. Unapotembea juu, unatembea ukilindwa na Mungu. Mimi nasafiri sana. Hata jana nimeendesha gari kutoka Dar es Salaam mara nyingi tu. Lakini ninapokuwa njiani najua nalindwa. Sina mashaka. Sina hofu. Nikipanda basi, hata kama nikitumia basi, nikipanda kwenye basi pop, Baba, katika jina la Yesu nachukua basi hili nalichovya katika damu ya Yesu. Nimemaliza. Hilo basi ajali haitagusa. Hilo basi mikosi haitagusa. Hilo basi hakuna nuksi itakayotokea. Tutafika salama katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nina agano. Mimi ni mtoto wa Mungu. Nikichukua chakula chochote siogopi kula. Nina agano na Mungu. Baba, katika jina la Yesu nabariki chakula hiki. Ninaomba ikafanyike kuwa ni nguvu na afya katika roho yangu. Amen. Nimemaliza, ndio agano. Mungu anakusikia maombi na dua zako. Mimi ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unaishi kama mshindi. Nikisikia kwa ugonjwa, nimeamka asubuhi, kuna mguu unauma. Wala sichukui dakika 5. Sitamki hata siku moja kwa nauma mguu. Naingia chumbani. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru mshale wowote katika mguu, maumivu, ng'oka kwa jina la Yesu. Amen. Baada ya dakika chache, na mtu nilikuwa naumwa mimi, sio. Unaamka asubuhi kifua kimejaa, utadhani kuna damu ndani. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru maumivu yoyote ya kifua, ng'oka, toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namaliza. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, una mamlaka hayo hayo ambayo tunatembea nayo katika Kristo Yesu. Naenda kwenye biashara yangu, nafanya kazi, nakuta biashara inagoma. Naingia ndani. Baba, katika jina la Yesu, yatosha mateso haya. Kila wingu la giza juu ya biashara yangu ninalitengua katika ulimwengu wa roho. Ninafuta kila roho. Baba, watu wanapopita katika biashara hii, naomba waone biashara yangu. Macho ya maadui yanayofunga biashara hii ninayatengua. Uchawi wote ninaufuta. Nimemaliza. Kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Sina hofu wakati wowote ninakwenda mbinguni na kumuomba Baba. Hilo ndio agano jipya. Nimekwambia mambo matatu, kumbuka. Unajua unakuja kanisani, usije unakuja tu kanisani kwa sababu unakuja. Lazima ujue unakwenda unaenda kanisani. Watu wakamuuliza Mungu, sasa tukufuata tutapata faida gani?
Hatumtumikii Mungu kwa salasala. Umeacha mambo yako mengi kule nyumbani, ulikuwa unaangalia sijui movie, unaangalia TV, unaangalia nini, unasema naenda kanisani. Kwa nini? Umekimbia mbio mbio, umeenda kwenye gari, umepanda na kuja katika kanisa la Bwana. Maana yake unategemea kitu fulani. Nimekwambia la kwanza, wewe unakuwa mwana wa Mungu, una uzima wa milele. Nimekwambia la pili, umesamehewa dhambi, una uzima wa milele. La tatu, wakati wowote utasikia baragumu pa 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 pa, tayari tutapaa mbinguni, tutaenda kuishi na Baba milele na milele, hakuna kufa. Hizo ndio ahadi za Mungu, na Mungu asemi uongo. Wanafunzi wakamuuliza Yesu katika kitabu cha Luka sura 28, hivi tumeacha mambo yote, 28, 18, 28, 28 samahani, na 29 mpaka 30. Luka 18, 28, 29 mpaka 30. Wakamfuata Yesu akamwambia, sasa hivi tumeacha kuvua, tumeacha mambo yote, tumeacha nyumbani chakula, tumeacha kuuza maduka, tumekuja kanisani. Hivi tutapata faida gani? Yesu akawajibu. Sikiza jibu la Yesu. Akasema, hakika hakuna aliyeacha mambo mengine yote kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anasema katika ulimwengu huu atapata maradufu. Wake, watoto, nyumba, chakula, chochote, na ulimwengu ujao uzima wa milele. Hatumtumikii Mungu ambaye ni mdhalimu, tunamtumikia Mungu wa uhalisia. Ndio maana hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Yesu Kristo. Njaa, shida, mateso, tabu, hakuna. Anasema katika ulimwengu uliopo na ule ujao hakuna jambo lolote linaweza kutenga na upendo wa Kristo Yesu. Hilo ni agano kati ya Mungu na wanadamu. Natamani liingie moyoni mwako na uamue kutembea katika agano hilo. Agano la pili ni agano kati ya binadamu na binadamu. Ninakuomba, kwa sababu umeamua kuokoka, ukiahidi jambo kwa mwanadamu yote mwingine, timiza. Ukiahidi mtu utamuoa, muoe. Ukiahidi mtu utampa hela, mpe hela yake. Ukimwahidi mwanadamu yoyote, jitahidi uwe mwaminifu. Bora ukae kimya, usiahidi chochote. Na mimi naambia hata watu, jifunze kutokuwa mwepesi kuahidi. Ulazimishwi. Usipende kuahidi watu wala kuahidi vitu, utapata shida. Jifunze kusubiria na kumwangalia Mungu. Ila ukiingia maagano ukasema, mchungaji, kesho saa 10 jioni niko hapa, alafu usije, huo ni uhuni na ni utapeli. Mchungaji, wiki hii tutafunga pamoja Ijumaa, alafu usifunge. Kwani nani alikulazimisha ufunge? Si ungeacha? Kitu gani kinakupa kielele cha kuahidi? Mwanangu, Jumapili nitakununulia chips na kuku. Usimdanganye mtoto. Kama huwezi kumnunulia, acha. Ukishatamka kwa midomo yako hii, ile ahadi lazima uitimize. Pia usimwahidi Mungu. Kama unaona kwamba kuna jambo gumu, mfano ngoja nikwambie, unaweza kuingia nadhiri na Mungu. Na nimeingia mara nyingi, lakini kuwa makini. Kwa sababu Mungu hakai na watoto wako. Baba, ukinipa mtoto, lakini lazima uolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sije ukampa mtoto wakati hujaolewa. Baba, ukinipa mume au ukinipa ndoa, nitakutumikia kwa moyo wangu, nitaenda kufanya kitu fulani katika nyumba yako. Tunaingia mikataba kwenye na Mungu ya namna hiyo. Baba, ukinisaidia miaka hii miwili nikaondokana na umaskini, nitakutolea 50% ya mali yako. Zipo, ila cha msingi ukiahidi jiulize mara tatu. Bora usiahidi, Mungu atakubariki tu hata usipoahidi. Lakini ukishaingia ahadi na Mungu, hakikisha umeinua, umetekeleza. Kuna mtu mama mmoja aliahidi, baba alikaa na miaka kama 5 hivi hajapata mtoto. Akaenda kwa Mungu, Baba, katika jina la Yesu ninaahidi mbele zako, ninapoenda kutoka, ukinipa mtoto katika mwaka huu nitatoa sadaka ya shilingi milioni 2. Alimwambia hivyo Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mama tumbo likawa kubwa, neema ikatokea, akapata watoto mapacha. Alipopata watoto akasahau kwamba alimwahidi Mungu. Watoto walipofika miaka 5, Mungu akawachukua. Akalia, akalia mpaka katika maombi unamuuliza mama, nini kimetokea? Anasema unajua, Na kusihi, usiingie ahadi na mtu au mwanadamu, kaa kimya, wacha maisha yaendelee kama kawaida. Lakini once umeingia tamko, ukamwahidi Mungu kitu fulani, ukaahidi kitu fulani. Nakumbuka mtu mmoja kanisani akasema, sitakosa ibada yote Mungu akiniponya ugonjwa huu. Mungu sio mwanadamu. Kweli Mungu akamponya magonjwa yote, sio ugonjwa ule mmoja. Baada ya kupona ugonjwa, ukimpigia simu yuko busy. Nimesafiri kutafuta hela, nimefanya nini, nimefanya nini. Haikupita miaka mitatu, ajali ambayo iliondoa watu 10, naye akawa mmoja wao. Mungu hahitaji kuwa na mazoea na Mungu, hahitaji kumwahidi Mungu kitu ambacho huwezi kukifanya. Kama utaahidi jambo, jifunze kulitimiliza. Kama utamwahidi mwanadamu mwingine yote, jifunze kulitimiliza, vinginevyo usiahidi. Hakuna mtu anayekulazimisha. Kwa na kuomba hata katika maisha yako, usio unapenda kuahidi ahidi, kuanzia watoto, kuanzia watu wazima, usipende kuahidi watu. Jifunze kuishi vivyo ulivyo. Kuna watu wana maagano ya ndoa. Kuna kesi nyingi zimekuja za ndoa hapo. Binti amekaa miaka mpaka 45 aolewe. Bahati nzuri alikuwa hata watu kumsalimia tu, hata vijana kumsalimia, dada habari yako, haipo. Mama, imetokea nini? Mungu alimpa mume mwema. Akatokea mwanaume mwingine ambaye alikuwa na pesa kuliko huyu mwanaume alikuwa anamuona sasa hivi. Akaamua kuachana na mshamba huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa kwa sababu alikuwa ameshaingia makatano naye, akamtamkia mambo mazito. Kwa inabidi kuyavunja kwanza yale matamko ili itokee hiyo. Kijana amekaa kwenye ndoa miaka mingi. Na naongea kesi ambazo zimekutana nazo, mpaka upate ufahamu wa kimungu kujua kuna maagano ni kazi kubwa. Anaendelea kuenda hospitali, anasema yeye ndo ana matatizo. Mwanamke ana tatizo. Wamempa dawa zote, inashindikana. Lakini alimwahidi binti mdogo, akamdanganya mambo mengi. After yule binti akaingia katika magoti akasema, baba, kama huyu mtu akija kupata watoto, mimi sijazaliwa. Hadi kwa sababu aliingia maagano. Maagano ni kitu kibaya. Ndio maana tunaonya vijana, kama umemwona binti ndio anataka kumtokea, kama umeamua kumfuata kumwambia, basi tengeneza urafiki naye kwanza, lakini usianze kusema nitakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kuna uwezekano huo, alafu ukishakuwa umeamua sasa, toa ahadi. Na kama umekubali kuolewa au kutolewa na mtu, basi simama na huo msimamo, usiwe kigeugeu. Ninaongea kuhusu maagano. Maagano yana nguvu, ila tu yana nguvu kwa namna gani? Kama yule mtu mwingine atachukua hatua ya kujua nafasi yake akaomba. Ndio maana mwanamke aliolewa, alafu mwanaume akaanza kucheza cheza mitaani huko, ana uwezo wa kufunga tumbo la mwanamke yoyote, ana uwezo wa kuagiza laana yoyote juu ya mwanamke au juu ya mahusiano ambayo yule mwanaume na mume wake. Ndio maana wanaume na wanawake wanaojijua, akishaona mwanaume anaanza kutoka ndani nje ya ndoa, katika agano la ndoa, akiingia kwenye magoti akakaa vizuri na Mungu, mwanaume atarudi mwenyewe. Nakumbuka mmoja akaja kwenye madhabahu, mchungaji, mke wangu ameniloga, ila usimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, unajuaje kama mke wako amekuloga? Si mke wako, mke wako anaweza kuloga. Ah, mchungaji wewe acha tu. Yaani kila nikitoka huko nje hamna kitu. Bwana Yesu. Nikamwambia unatoka nje? Mjinga kabisa. Tubu kwanza dhambi ya kijinga. Unaniambia kuja kuniambia hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uzinzi unaondoa akili. Mtu anaona kama kawaida, kumbe ni mshenzi tu. Nikamwambia tena mwite yule mama tumuombee aongeze upako. Haleluya. Ukishajua maagano, maagano yana nguvu. Ndio maana ngoja nikwambie, katika uganga wa kienyeji nakupa tu siri. Ni lazima muwe mmegombana na mtu na anaweza kukuroga. Ndio maana kuna watu ambao wanakuja kuchokoza makusudi. Ndio maana kuna sio kila ukichokoza maneno unataka kutupa nayo maneno. Mengine unaacha. Wanasema unamezea. Bwana Yesu asifiwe. Vita vingine unaviacha. Sio kila vita lazima upigane. Unaachia. Haina maana, kwa sababu hujui huyu mtu anakuja kunichokoza kwa ajili ya nini? Anataka nini? Anapita tu mtu anakupush. Ah, mimi usini mlokole. Mimi na mimi najua kupigana. Nashangaa mtumishi wa Mungu ameshika kibwebe. Zinapigwa ngumi. Ah, wewe huwa hatufanyi hivyo. Kwani ukimwacha akakupushi umekosa nini? Nenda ingia chumbani. Baba, huyu mtu ananionea. Utaona moto utakaomwakia. Hatumtumikii Mungu wa mabua. Tunamtumikia Mungu wa uhalisia. Hatumtumikii Mungu wa kunikisia, tunamtumikia Mungu ambaye anatenda na anafanya zaidi ya vile tunavyoweza kuwaza na kufikiri. Kwa maagano ni ahadi. Maagano ya tatu ni maagano na shetani. Nilikufundisha kwa upana somo la masuala mazima ya uchawi na ushirikina. Nilikwambia tofauti kati ya mganga wa kienyeji na mchawi. Nilikwambia waganga wengi ni wachawi. Usiku wanakuroga, asubuhi wanakuja kukuagua. Ndio maana kuna watu wanaitwa lambalamba. Wanaitwa lambalamba. Wanaougua uchawi wanaitwa nini? Wanakuja kutafuta wachawi. Unajua wanaitwaje? Huku wagogo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wanatafuta tafuta, wanapakua pakua kujua wachawi wako wapi. Wao pia ni wachawi. Ila wanakuja na maana shetani kama nyoka anakula mpaka watoto wake. Tofauti na Mungu. Shetani ni mnafiki. Shetani kama unavyoona wewe ni mtu mmoja wa ajabu ajabu tu. Kwa ukishamtumikia shetani lazima upate shida. Jana, ngoja nikwambie, jana nilipigiwa simu na mtu nikiwa nasafiri njiani. Kaambia mchungaji, umekwishawahi kumlani mama yako? Kaambia unasema umekwishawahi kumlani mama yako? Ah, mama yangu. How? Nikamwambia Biblia takatifu inasema kwamba waheshimu baba yako na ili upate heri na maisha. Akaambia mchungaji hajakukuta. Anasema mama yangu amekuja nyumbani kwangu. Nimemkaribisha kutoka kijijini Bukoba. Na mtoto wangu mdogo ana miaka 2. Akamletea juice. Mama yake mzazi. Ninaongea siongei story, naongea uhalisia. Jana nakuja huku nikasema nitakupa ushuhuda unielewe maana ya uchawi na ushirikina. Akampa juice. Baada ya kumpa juice, mtoto alikuwa mtoto kanapenda kumwimbia Mungu, kanapenda ibada, kakabadilika ghafla kesho yake. Kameamka asubuhi, kanataka kutembea nyumbani, kanafanya mambo ya ajabu hujawahi kuyasikia duniani. Ghafla akaanza kutapika, ghafla akaanza kupoteza hamu ya kumtumikia Mungu. Wiki nzima mamake yuko mzazi pale. Kamchukua mtoto wake mwingine mdogo ambaye alikuwa amezaa, mtoto wake wa mwisho kabisa. Anamchukua, anampanua miguu, anaanza kumpuliza sehemu za siri. Mama yake mzazi. Alafu akamwita akamwambia, wewe kanisani kwako unakokwenda wewe wachawi sana. Mama yake mzazi, naongea kitu si unanielewa. Na akawa kuna kaka yake amekufa mwaka jana, akamwambia, si kwa nini ukufa wewe umekufa wale. Mama yake mzazi. Kaambia mchungaji, hivi mazingira kama anaweza kumheshimu bado mama yangu? Uchawi hauna adabu. Baba yako akiwa mchawi atakula wewe. Mama yako akiwa mchawi atakutafuna. Ndio maana unatakiwa uishi naye kwa akili. Nikamwambia brother, haya mambo magumu. Sasa tunafanyeje? Nikamwambia la kwanza, tambua kwamba mama yako anatumikishwa na waganga. Yule mama toka wakati mdogo, huyu kijana alikuwa anaenda kwa washirikina. Baadaye unajua unapoanza uchawi, unapoenda kwa mganga mara ya kwanza anakuambia leta buku. Unapoenda kwenye hatua ya pili anakuambia tunatoa sadaka tumbo ulionao mimba. Kwa mnashangaa mimba imechoropoka tu. Jamaa shakula. Baadaye wakishachoka hatua nyingine anakuambia tunataka kula mtoto wako wa kwanza, tutakula mtoto wa fulani. Baadaye wanataka kula mtoto. Kwa mzunguko wa watoto lazima watoto waliwe. Ndio uchawi ulivyo. Kwa hiyo mtu anatamani kutoka kwenye uchawi hawezi. Inabidi atoe sadaka watoto wake. Awafanyie kitu, lakini pia anamwambia sasa wewe umeshazeeka, nataka mtoto mwingine mdogo. Kwa wanamchukua mtoto wanamtia madawa, wanampa dawa ya kunywa, anakuwa kiti. Na ili kuwa kiti lazima watoe mambo mawili, akikataa lazima wamchinje, wamtafune. Huo ndio uchawi nakwambia. Sasa mama mzazi, sio baba, sio mjomba, sio shangazi, mama mzazi anaamua kucheza na maisha ya watoto wake kwa sababu ameshaingia kwenye maagano ya kichawi. Kwa sababu wachawi lazima uzunguke kula mtoto, kula nyama. Mwaka huu zamu yako. Mwaka huu zamu yako na utoke. Kwa nikamwambia bwana, unajua hapo kilichotokea? Mama ameshajiingiza kwenye mashirikina. Akupenda. Alikwenda kwa mganga kupata dawa. Alikwenda kwa mganga akaingia kwenye madhabahu ya mganga. Mganga akampa masharti. Ya kwanza ikakubali. Akamkamata baba yake mzazi. Akawa zezeta zezeta. Ibaba lipo hela zote nikipata, mke wangu hizi hapa. Naomba na mimi ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona alikuwa anataka, anajisikia raha. Kwa akamtamalaki. Baadaye alipoona mzee amefukuzwa kazi akamuua, wakamtafuna kichawi. Kwa akaanza kula watoto sasa. Kila mtoto akifanikiwa hatua fulani lazima amtafune. Ndio tatizo la uchawi, uchawi unakula. Ndio maana tunaambia uganga wa kienyeji na ushirikina sio kitu kizuri, usiende kwa waganga hao. Unaweza kwenda kwa namna kwamba Unaenda kuwaua, ndio watakusaidia, lakini watakuingiza kwenye maagano. Utashangaa umeua mtoto wako. Juzi juzi Zimbabwe, mtu amepeleka mtoto wake wa miaka 5 atolewe kafara ili maduka yake yaweze kuendelea kule mjini. Ushirikina hauna urafiki. Hatua ya kwanza utaona raha, utagundua. Hatua ya pili utaona raha. Hatua ya tatu unaanza kutoa sadaka. Na ukifanya mchezo unakuwa kichaa mwenyewe. Ndio maana sio vichaa unaona barabarani wote wako sawa. Ndio maana kuna watu wanakuja kuombewa hapa. Nikiombea mara ya kwanza, nikimwombea mara ya pili, najua maagano haya. Hii ngoma nyingine. Kwa nimepanga kama Mungu ametupa uzima, mwezi wa 9 mwishoni tutakuwa na ibada maalum Ijumaa kuvunja madhabahu, kuvunja maagano kwa watu ambao imekuwa imeshindikana. Kuna watu wanaanguka, mtu mzima anaanguka anguka, sio kitu cha kawaida. Ukienda ndani utagundua mama yake au baba yake alishaingia maagano na waganga, na hakuna anaweza kutengua isipokuwa ndiye tumie nguvu ya ziada ya Mungu. Ndio maana inabidi mchungaji mwenyewe uingie katika maombi mazito ili upate mafunguo na mtoaji huyu mtu katika shida hii. Ndio maana tunaanza hatua ya kwanza, tunakuombea, tunakwambia subiri. Hatua ya pili tunakwambia nenda kwenye gia namba 2, unagundua ni maagano. Unashangaa mtu yupo yupo tu. Kuna maagano watu wameingia na huwezi kuyafuta kwa kawaida. Hasa mahusiano ya waganga wa kienyeji na ushirikina. Mama alichukua kitovu akapeleka kwenye nyumba ya mganga. Mtoto huyu hawezi kufika miaka 40. Mtoto huyu namtoa sadaka kwa ajili ya shetani. Lazima itakuwa zezeta. Amepata mtoto tukashangilia, lakini kumbe mama ana maagano moyoni, baba ana maagano na shetani moyoni. Mwisho wa siku unaanza kuona matokeo baadaye sana. Ni maagano na shetani yanatumia madhabahu za waganga wa kienyeji na washirikina. Unajua mganga wa kienyeji kazi yake ni kutibu. Kwanza anataja jina la Mungu. Ngoja nikwambie, siku hizi wanataja mpaka jina la Yesu. Usidanganyike. Ila wahitaji vizuri kwa jina la Yesu. Kwa sio mjinga, usidhani kwamba anataja mpaka jina la Yesu. No, jiulize anamtumikia Mungu gani? Jina Yesu wako wengi. Hata mchumba wangu anaweza kuita Yesu, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ndio tunamtaja mahali hapa. Kwa unatumia njia za uongo na utapeli. Na siku hizi nimekwambia vizuri, mganga sio lazima aende kuvaa rubega. Siku hizi wanakula suti na briefcase ambao ni wa kisasa, wala sio tatizo. Ila anakuwa na chungu chake, lazima una chungu. Mganga lazima una chungu. Sasa zamani alikuwa anatumia chungu, siku hizi anatumia briefcase. Wale wa kisasa, wale wa kizamani kwa sababu hawezi kubadilika. Kwa sababu cha msingi kile chungu, yaani unatakiwa kuwa na kitu ambacho ukija wewe kwenye uganga, nitachukua kitu chako chochote, nitakitia kwenye chungu. Sikuachi hivi, nitakwambia leta nguo. Napotaka kufanya shughuli yangu, nikitikisa yale mambo kule na kuita mizimu, ninakupiga wewe, utakuja tena. Ndio maana ukishaanza biashara ya uganga huwezi kuiacha. Na ndio maana kama umesha kwenda kwa mganga, lazima uvunje mahusiano na uganga. Vinginevyo utakuwa mtumwa mpaka unakufa. Tutakuombea hapa itoke. Lazima useme no, imetosha leo. Baba mimi sitoki kanisani leo mpaka nimekataa. Hiki kitu sikitaki tena. Kinatosha. Sitaki. Nisaidie. Ndio maana yake. Vinginevyo tutapiga magoti, tutakuombea, hamna kinachoendelea. Sasa nisikize kwa makini. Ukiongea habari za maagano, yanaenda maagano yote ya kilimwengu wa roho yanafanyika kitu kinaitwa madhabahu. Ukienda kwa mganga kienyeji, wale ambao wanajua waganga wanavaa nguo zinakuwa rangi kama nyekundu, nyekundu kama hii. Sijui kwa nini wanavaa nyekundu au nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini wanavaa nyingine. Siku hizi wanavaa za njano nyingine. Au mnajifanya mjui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta umeenda pale madhabahu. Unakuta kitambaa pale kimekaa, inabidi uingie. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanasema hivi, unajua wazungu wametuharibia. Zamani tulikuwa tunaabudu mizimu. Mizimu maana yake mababu waliokufa zamani wa Kigogo wale original. Kwa sasa hivi wazungu wametuharibia, tunamwabudu Mungu, sijui Yesu, sijui na nini. Mizimu ni ya muhimu sana. Na kuna watu mpaka leo wanaenda kwenye makaburi kwa ajili ya kuabudu mizimu. Sasa ngoja nisikize kitu kimoja. Nataka nikufundishe kitu leo. Mtu yoyote Aliyekufa. Ukishakufa pap, sio wewe tena. Hakuna maisha ya mwanadamu kama hana Mungu baada ya kufa. Babu yako aliyekufa sio yeye. Kwa unapoenda kwenye makaburi ukachukua pombe ukamwagia pale, unamwagia mashetani, unamwagia majini, unamwagia mapepo. Ni mizimu. Mizimu sio watu, mizimu ni mapepo. Kwa ukisikia mtu anaenda kwenye ibada kwenda kusafisha sijui mamiti, tunaenda kusafisha mizimu, sijui imefanya nini, sio kitu kingine, wanaenda kufanya swala linaitwa kujiconnect na nguvu za giza. Na unaweza kabisa na mchungaji. Ngoja nikwambie, hakuna mahusiano kati ya watu walio hai na waliokufa. Narudia tena, hakuna mahusiano kati ya watu walio hai na walio. Ndio maana ukiona sasa mtoto baba anakuja aliyekufa zamani, mama anakuja na kutokea usiku, naomba uje, tunatakiwa tukuombee. Hiyo connection sio ya kimungu. Baada ya mtu kufa, mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa unapoenda kwenye mwili wa marehemu baba yako, ndio utauona mimi babangu alikufa. Na kabla sijajua nasema baba, baba niombee huko nakwenda. Mpendwa katika Bwana, unaomba mashetani sio Mungu. Unapomwomba mfu unaomba mashetani, na unajiungamanisha bila kujielewa na shetani, sio Mungu. Kwa bila kujielewa unajiungamanisha na mizimu, ndio utaona inakusaidia, sio tatizo, kwani shetani zinakupa amepewa. Lakini naomba nikwambie, kuna sehemu utatoa sadaka. La pili, lazima ile mizimu, kwa sababu ni mashetani, yale mapepo yaliyokuwa katika mwili wa baba yako au mama yako yakurudie wewe. Ndio maana unakuta kuna mtu ameokoka, mara ya kwanza anaacha pombe, mara ya pili anaacha pombe, mara ya tatu pombe inamrudia, anasikia nguvu kabisa zinamwishia hata kufa, kwa sababu ya mizimu. Mizimu ni mapepo yaliyokuwa ndani ya baba yako au ndani ya mama yako. Unapoenda kwenda kuabudu kwenye makaburi, ndio maana ibada za makaburi ndio makini sana, sio za kimila au za nini. Jitahidi sana usikwepe, kwa sababu mwisho wa siku zinakuungamanisha na madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama unakuja kwenye makaburi hapa, hata mimi ndio mganga hapa, ni kwamba napoanza kuomba, tunaomba, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya marehemu aliyekufa, tunaomba huko alikwenda atuombee. Hamna kitu kama hicho kwenye Biblia. Kwa nimeshaweka uongo wa neno la Mungu. Na baba uongo anaitwa nani? Baba uongo anaitwa Shetani. Kwa atakupiga utashangaa mtu amevaa mpaka msalaba. Tunaenda kuomba kwa ajili ya marehemu. Pendwa katika Bwana, hizo ibada ni ibada za mashetani. Utanichukia, lakini napenda nikwambie ukweli ili upone. Zinakuungamanisha na original spirits. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka vizuri, anaenda kanisani, lakini ni mchungaji, anapiga maji. Akikaa chumbani, glasi mbili tatu zinaingia. Wewe si umeokoka? Akikaa kidogo ni mzinzi. Akikaa kidogo anafanya mambo ambayo mtu anasema, ah, huyu mchungaji vipi tena? Juzi mchungaji mmoja wa kanisa moja amejinyonga. Ni kujiungamanisha na madhabahu ambazo sio za Mungu. Sasa nisikize kwa makini. Unapoenda kwenye madhabahu yoyote, kwa mganga wa kienyeji, lazima utoe sadaka. Ndio maana nataka nikufundishe leo. Kuna mambo ukiona kwamba Mungu amekusaidia katika maisha yako, tunatoa sadaka. Kuna mambo unataka yatokee kwenye maisha yako, kuna wakati unatoa sadaka. Kwa sababu madhabahu yoyote, mganga yoyote, hakuna mganga anayekuponya bila kusaidia kutoa sadaka. Wengine wanakuambia nenda, ukifanikiwa utakuja kutoa. Sasa usitoe, usirudi, ndio utajua maharage sio mboga. Bwana Yesu asifiwe. Maharage ni mboga eh? Sasa hii ni lugha za kawaida, lakini umenielewa. Haleluya. Kwa hiyo kuna sadaka unatoa. You connect by offering. Sasa nisikize kwa makini, nataka nikupeleke sehemu. Kwa madhabahu nyingine zote unapeleka mbuzi, unapeleka ng'ombe. Siku hizi unaweza kupeleka pesa. Ukipeleka pesa, kinachotokea ni kwamba ukishatoa ile pesa, mganga anachukua hela ananunua mnyama. Lazima damu. Hakuna mganga bila damu. Ndio maana mtu mmoja akasema watu wote wanachinja. Unajua maana yake? Yaani maana yake lazima itokee damu. Hii dunia inaongozwa na damu. Kwa hata kama utatoa pesa kiasi fulani, lazima itokee jioni, sadaka zitolewe kwa mizimu. Kama ni madhabahu ya Mungu. Nataka niende huko sasa. Nimeongea kuhusu madhabahu za giza. Sasa nisikize kwa makini. Unapoenda kwa mganga, baba nimekuja, jirani yangu yule anajitia mjanja, naomba jirani yangu mume wake wasielewane. Najua mambo haya.
Naomba jirani yangu watoto wake wasiwe na akili. Naomba jirani yangu asilale usiku. Naomba utokee ugonjwa kwenye mgongo umuumize, apate shida na mimi nifurahi nikiwa nacheka nyumbani kwako napika kuku na chips. Baba nisaidie. Ah, unataka hivyo? Haya, haya. Kalete mbuzi mwekundu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui utampata wapi. Kama unashindwa toa 300,000. Sina leo baba. Basi dawa haiwezi kufanya kazi, katafute. Bwana Yesu asifiwe. Naenda natafuta, kisa umeumiza jirani yako. Eti kwa sababu alikukwaza. Eti kwa sababu anapika wali mzuri unanukia mpaka barabarani kote. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu alimchukulia mume wako. Eti kwa sababu alifanya hiki. Kwa yule mganga anachokifanya, anapoanza kusema baba, sio kwamba ngoja nikwambie hizo nguvu zipo, wala sikwambii uongo. Kwa hiyo anaenda kukutana na majini na mashetani. Anatoa, ngoja nikwambie kitu. Madhabahu ya kwanza duniani. Madhabahu ya kwanza duniani alijenga nani? Mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kwanza duniani alijenga nani? Madhabahu ya kwanza duniani ambayo inaitwa madhabahu alijenga Noa. Kwa watu ukiona waganga kienyeji wanakuwa na madhabahu, wana kitambaa chekundu sijui na nini, wamechukua kwa Mungu. Mtu mwingine ambaye alijenga madhabahu haijatajwa kama madhabahu ni Kaini na Abeli. Kaini alimtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu na Abeli akamtolea Mungu sadaka kwenye nini? Madhabahu. Lakini sadaka ya nani? Ya Abeli ikakubalika. Kwa zote ni sadaka. Kwa madhabahu ya kwanza ilijengwa. Madhabahu ni kitu kimeinuka, unakuwa na ndio maana kuna kuwasha moto, mshumaa, nini na nini. Ndio maana kule Katoliki tunakuwa na kwa Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa altareni. Mnakujua altareni? Kwenye altari, huko kwenye altari ni mahali ambapo panatakiwa kuwa na ufukize uvumba. Lazima ufukize uvumba kwa sababu unataka kufanya. Mungu anapenda moshi mzuri, harufu nzuri. Imeandikwa hivyo katika Biblia. Ningekuwa na muda ningesoma, lakini kwa sababu ya muda nitafundisha siku nyingine. Kwa Mungu akasema, Biblia inasema hivi, baada, hapa nisome. Baada ya hapa tusikiza kwa makini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22. Sikiza kwa makini. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akamjengea nini? Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ile madhabahu. Akatoa sadaka. Madhabahu nguvu yake ni sadaka. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana akasikia harufu, Bwana akasikia harufu, harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya kwa sababu ya mwanadamu, maana mwanzo wa moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, na wala sitafanya tena kuharibu nchi. Mstari wa 22. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, na wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa Mungu ni roho. Ndio maana mtu akwambia nilienda mpaka mbinguni, basi nikakuta Mungu amekaa. Tukaanza kuongea, baadaye Mungu ananiambia rudi duniani. Tapeli huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kumwona Mungu katika mwili. Paulo alienda mbinguni, akasema alichokiona hawezi hata kuandika. Haiwezekani. Kwa sababu ni mambo ya rohoni. Mungu ni roho, Mungu sio mwanadamu, hawezi kumwona kwa macho. Mapepo na majini pia ni roho. Ukisikia unaabudu mapepo na majini, ndio maana mtu akwambia nilikutana na jini natembea kwa mguu mmoja. Muongo, tapeli. Hamna kitu kama hicho. Ni mawazo yake tu yanatengeneza picha. Kwa sababu jini huwezi kuliona kwa macho, wala mapepo huwezi kuyaona kwa macho. Kwa hiyo unapokuwa mfano mimi kama mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, naona ulimwengu wa roho kwa sababu ya nafasi yangu. Nikiingia kwenye maombi kuna vitu naviona katika ulimwengu wa roho na kuama katika mwili. Na wewe pia ukifika level ambapo ukafika hatua hiyo, utakuwa unaona mambo mengi ya kiroho ukiamua, kwa sababu Mungu hajaweka nafasi kwa ajili ya mtu fulani peke yake. Kwa Mungu ni roho. Kwa roho yote duniani, ndio maana ukienda kwenye madhabahu zozote, wale wanaofuga majini kwenye nyumba nyingi, ngoja nikwambie, nyumba nyingi ambazo ni kubwa, mtu ambaye amwamini Mungu anakuwa na chumba kimoja anafuga majini. Uyaoni, lakini inabidi upige perfume, upige marashi, upige, wanapenda harufu. Yanasikia harufu. Ndio Biblia inavyosema. Kwa kuna madhabahu za aina mbili, madhabahu za kishirikina za shetani na madhabahu ya Mungu.
Zote mbili lazima kuwe na kuhani. Kuhani unajua ni mtu gani? Kuhani ndio mkuu wa madhabahu. Yule mganga unamwendea ndio kuhani wa ile madhabahu. Unakwenda, baba nisaidie, sijui na nini, watu wananifanyia mabaya. Ndio kuhani mwenyewe. Kwa anapogeuka nyuma anaenda kwenye ulimwengu wa roho. Anaita majini. Majini akija anakuambia tunataka nini? Cha kwanza tunataka damu. Ndio maana nataka sasa nikufikishe, sema nataka nikufikishe. Mungu ni roho. Akaona, kwani Mungu angetaka kusamehe dhambi zetu asingetusamehe? Bwana Yesu asifiwe. Angeshindwa. Ila akatoa nini? Mungu akatoa nini? Akatoa sadaka. Damu ya Yesu ikamwagika pap. Ile damu iliyomwagika ndio ukombozi wetu. Ndio maana nasema Baba, kwa jina la Yesu tunapata nguvu. Madhabahu ya mganga wa kienyeji, hakuna madhabahu ambayo ina nguvu kama madhabahu ya Mungu. Ndio maana mtu anaweza kuwa na matatizo ya kiroho, akija kanisani akajua maana madhabahu. Unapokuja kanisani unakuja kwenye madhabahu. Tunaposema kwa jina la Yesu, unajua damu imemwagika. Hakuna ugonjwa, hakuna uchawi, hakuna kurogwa kunakuweza kuendelea ndani yako, kwa sababu ile damu inanena. Ndio maana nasema damu ya Yesu inanena mema. Ndio maana nikwambia, ukiona kuna vita kwenye maisha yako, ita damu ya Yesu. Unaweza kuamka toka asubuhi, damu ya Yesu inanena mema. Unatembea unaimba, unatoa jasho unaimba. Ukiona mambo magumu, kuna vita, imba damu ya Yesu. After uone kama kuna mchawi, kama kuna mganga, kama akifanya mchezo tunamzika kesho. Hakuna kinachoweza kusimama katika damu ya Yesu. Ile madhabahu ya Yesu na kuja kwake ina nguvu kuliko madhabahu mingine yote. Kwa hiyo tunapoenda katika vita vya kiroho, waganga wanapokuja, wachawi wamekaa usiku, wanakuja kuroga watu wazuzu. Ukiwa mwepesi mwepesi lazima upigwe. Lakini ukiwa ni mtu ambaye umesimama na Yesu vizuri, Baba, katika ujalala usiku umeomba, Baba naomba ulinzi wa kimungu, wanapokuja wanakuta moto. Unapotembea barabarani wameangusha nazi, wameangusha uchawi katikati ya njia panda. Ukiwa mwepesi mwepesi, ukipita mguu lazima uchini. Jamani, mguu wangu nilikuwa natembea vizuri tu asubuhi. Jamani, tumbo langu nilikuwa natembea vizuri, ameenda tu ametembea tembea, kichwa kimemuuma, tumemwaga madhabahu. Lakini ukiwa na Yesu, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, hata ukanyage nazi, ukanyage nzwazi, ukanyage chochote, akitakudhuru. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowazuru. Ila naomba ujisikize kwa makini hapa. Sikushawishi kwa sababu nataka utoe sadaka. Jifunze kuwa na tabia ya kumtolea Mungu. Madhabahu nguvu yake ni sadaka. Yesu Kristo alitoa sadaka, lakini pia Mungu anapokubariki jifunze kutoa sadaka. Sadaka ina nguvu. Ndio maana unapotaka kutoa sadaka usichukue tu hela. Toeni ndugu ulicho na Baba, katika jina la Yesu ninatamka jambo kwa ajili ya sadaka hii. Ninaomba neema. Ndio maana katika maagano ya kawaida tunakusisitiza muhimu sana ukawa na tabia ya kuwa na sehemu ya kumi yako au fungu la kumi kwa ajili ya kumtolea Bwana. Kwani kwa sababu ni madhabahuni. Sasa hivi hatumtolei Mungu katika madhabahu za giza, lakini Mungu akikubariki kwa kile ulicho nacho, kwa kadri ya moyo wako unavyotaka, mtolee Mungu. Mwambie Baba, naenda kutoa sadaka hii madhabahuni, ninaomba mtoto wangu akapate kupona. Baba, naomba kutoa sadaka hii madhabahuni, ninaomba hali yangu itoke. Mungu ukinibariki nitakutolea sadaka. Jifunze hiyo tabia. Naomba niwe wazi, nimesikia mafundisho mengi kuhusu mafungu ya kumi, lakini binafsi siku naacha kutoa fungu la kumi, mambo yanakuwa magumu. Naomba nikwambie wazi, nikiamua tu nimepata hela hizi hapa milioni 1, na kutoa 100,000 hapa, ngoja nitafune kwanza, nitailipa. Nikimaliza tu kutafuna, nitapitia msimu mgumu sana wa chakula. Hata nyumbani kunakuwa kugumu, hata maisha, connection zote zinafunga. Nikirejea, Baba, nimekosa, natakiwa nitoe fungu la kumi, naomba unisaidie. Mungu amekuwa mwaminifu. Sikushawishi, ninakufundisha kile ambacho nimeishi. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea mara mtu huyu ametokea huyu, mara ametokea. Mungu ananipa connection tu. Kwa wiki kama sita zilizopita, wiki sita zilizopita ni connection, sio za kazi yangu. Connection hapa, connection pale, connection hapa, connection. Hujakaa wanasema upoi. Upoi una nini? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unasema sasa ngoja tumtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafungua milango. Sadaka ina nguvu kwenye madhabahu.
Nakushauri tu. Ila kama una, don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Ila unapoenda sasa kwenye kanisa, mwambie Baba, nimekuja leo, nimeshindwa kutoa sadaka, nisaidie, nifungulie njia ili wiki ijayo, mwezi ujao nikutolee sadaka. Ninakupa somo ambalo nataka nikufungue akili yako. Huwa sifundishi sana sehemu hiyo, lakini ninatamani sasa uingie kwenye level nyingine ya kumwamini Mungu. Ukiona umeweza kumtolea Mungu na bado mambo magumu, then njoo tuambie. Hilo ni swala lingine la kiroho. Lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Ndivyo hivyo hivyo, na ndivyo inavyokwenda. Hiyo ndio kanuni ya madhabahu. Lakini naomba nikufundishe jambo lingine. Bwana Yesu katika kitabu cha, tunapomaliza kitabu cha, nikwambia kwamba wiki hizi mbili nitafundisha masomo marefu kidogo, na nilisema kutakuwa na somo moja tu, kwa sababu nataka ujenge kwenye kitu fulani. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 4 akamwambia yule mwanamke Msamaria, tangu sasa watu hawatamwabudu Mungu katika Yerusalemu wala katika Samaria, bali watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ndani yako wewe, kuanzia umempokea Yesu ni madhabahu. Wewe ni madhabahu. Ndani yako kuna Mungu na uungu ndani mwako. Ila kwa sababu unakuja mahali hapa kupata nguvu za kiroho, unakuja kujifunza mambo ya kiroho, tunatamka mahali hapa ni madhabahu. Ndio maana kuna makanisa madhabahu kama inakuwa inalindwa. Ndio maana wanaweka mpaka uzio. Sio kitu kizuri kiroho, lakini namna ya kuonyesha umuhimu kwamba hii ni madhabahu ya Mungu. Na ndio maana katika makanisa kama hayo, watu wakienda na matatizo yao wakaingia madhabahuni wakalala, wamepona. Wanawake ambao hawazai wakiingia madhabahuni wakalala, wamepona, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu katika madhabahu. Na ndio maana nakwambia madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu zote ni roho. Na madhabahu yoyote ikijengwa lazima itolewe sadaka. Ndio principles za Mungu hizo, ndio principles za roho. Sasa kuna watu naweza kuwafundisha hivyo, kasema nitaka sadaka. Mpendwa katika Bwana, sihitaji sadaka hata moja, ila mfanyie kama kwa Bwana basi. Mungu atakutana na wewe kwa siri na kukupa mlango wa kuweza kutokea. Kwa kumalizia, mpendwa katika Bwana, Biblia inatuambia kuna madhabahu za giza ambazo kazi yake ni kunywa damu za watu na kula nyama za watu. Leo nataka tusimame kwa umoja wetu na tupate wimbo mmoja mzuri wa kuabudu ukiongozwa na biti nzuri. Naomba twende tukatengue. Kama kuna jambo lolote lilifanyika wakati ni mdogo, mama yako, baba yako, shangazi yako alikuchukua akachukua kitu chako akapeleka kwenye madhabahu, tunaenda kuivunja katika jina la Yesu. Na ninaomba nikwambie, utakapofanya hivyo leo, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako ambayo hayajawahi kutokea hata siku moja. Kuna akili zitafunguka ambazo hazijawahi kufungua hata siku moja. Na kama kuna wachawi, inawezekana umekaa kwenye nyumba, ngoja nikwambie, unaweza kuwa umejenga nyumba, ndio maana unatakiwa makini. Umejenga nyumba papo nzuri, kumbe pale palikuwa ni madhabahu za shetani. Damu za watu zimemwagika. Umesikia juzi kule Singida, mganga wa kienyeji akishindwa kutibu anafanya nini? Anakumaliza. Anakuanza kwanza kumleta milioni 20. Ukishampatia hela, ameshindwa kutibu, anaita watu watatu. Wanakuchinja. Alafu kule ndani ana sehemu ya kuzika watu. Kwa sababu si nguvu zimemshinda, lakini pia ni mwizi. Kwa sababu nyumba kama inaonekana umenunua kiwanja papo, kumbe ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya madhabahu. Unategemea nini? Kuna vitu lazima uvivunje. Na ndio maana kanisani tunaona haya mambo, inabidi tupige magoti na kumlilia Mungu. Kwa naomba tunapoenda kuomba usiwe mjinga. Nyumbani kwangu kama kuna chochote. Who are you? Baba, kwa jina la Yesu, kama kuna jambo lolote katika ardhi ya nyumba yangu, ninakitengua katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Anasema mapepo unayafukuza. Huwezi kufukuza mtu, basi toka. Toka wewe. Wewe. Atoki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame kama mwanamke, lazima usimame kama mwanaume. Kwenye hili sikubali. Kama kuna chochote kimechukuliwa katika ndoa yangu, katika nyumba yangu, katika mume wangu, katika, ngoja nikwambie, mwanaume yoyote akilala na mwanamke ambaye ni mzinifu huko nje, kuna kitu kinachukuliwa. Ndio maana Biblia inasema nimefanya jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume Lakini chochote kinachohusisha, na maana kuna kitu kimechukuliwa. Kwa hiyo unaweza kushangaa ndoa imekuwa na mambo ya ajabu, mambo yanaendelea ambayo hayaeleweki kwa sababu kuna watu wamefanya mambo yao. Juzi kuna mtu alipelekwa kwa mganga ili aweze kuwa mlevi. Baba yake mzazi akasema huyu mtoto ana akili nyingi, ili aweze kutokuwa na akili lazima tumfanye mlevi. Akatoa sadaka. Jamaa ambaye alikuwa mstaarabu, baada ya kupiga mambo yao akaanza kuwa mlevi kupita kiasi, akaharibu familia. Watoto walikuwa wanasoma shule nzuri, wote wamerudishwa nyumbani. Watoto walikuwa na maisha mazuri, wote maisha magumu, kwa sababu madhabahu zimenena. Sasa leo tunaenda kufanya kitu kimoja. Mimi sijui, inawezekana hujui umepita wapi, mimi wewe unajua, mengine unayajua, mengine huyajui katika ulimwengu wa roho, lakini tunaenda kuyafuta yote katika jina la Yesu. Tusimame. Rabo sekerebashi makorienda rabo zabakarende rebosha iko rabo zamakarienda rabo. Lazima ujue madhabahu ni malango, malango ya kwenda kwenye ulimwengu wa roho au kwenda kwenye ulimwengu wa mwili, malango ya kutoka pale ulipo kwenda hatua nyingine. Madhabahu ni malango, malango yaliyopo hapa ni madhabahu ambayo ni malango. Unaweza kuingia ukafanikiwa, unaweza kuingia madhabahu ya giza ukapotea. Kwa hiyo mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mtolee Bwana sadaka ya midomo yako. Mtolee Bwana sadaka ya kumwabudu katika jina la Yesu. Ikaraboshe rekabaka sidrobo rakobaka. Hebu na mikono yako mwabudu Bwana. Baba, sisi tunakuabudu, kwako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Hebu mwambie baba yako, Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Hebu nisikilize kidogo. Tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa 24 mpaka 26. Natamani usikilize kwa makini. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye hodari wataokoka. Nami nitawaletea wana wako wokovu, kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama zao wenyewe, nao watalewa na kunywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kwamba mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni Mwenyezi wa enzi ya Yakobo. Leo kama kuna watu walijaribu kunywa damu yako, kama kuna watu walijaribu kunywa nyama yako, leo naomba nikutangazie kifo chao katika jina la Yesu. Hakuna atakayesimama hata mmoja. Kama kuna mchawi alijaribu kusogea hata kidogo kuloga wewe au kuloga familia yako, naomba nikwambie leo tunatengua kwa jina la Yesu. Leo tunatoa hiyo vita katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekusudia kukukomboa na kukuweka huru kuanzia sasa. Oh, Hebu imba pamoja nami mara ya mwisho tena. Baba wewe, Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Sema Baba, nainua mikono yangu juu asubuhi ya leo mbele ya madhabahu hii. Baba, natubu, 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 natubu. Omba unisamehe chochote ambacho nimetenda na kujiungamanisha na madhabahu za kuzimu. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Nisamehe mimi, nihurumie Bwana, naomba rehema, nisaidie, peke yangu siwezi. Vita hii ni kubwa, nimesikia maneno yako, moyo wangu umeogopa, lakini nakuomba Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, nisafishe kwa damu ya Yesu, niondolee uovu wowote katika jina la Yesu. Dhambi za ushirikina ambazo nazijua, ambazo sizijui Baba, hata chakula kile nilichokula bila hata kuomba, naomba unisamehe. Hata maji niliyokunywa, hata mto niliovuka, hata daraja nililovuka, hata njia niliyopita, e Bwana rehema. Baba, kumbuka rehema, nihurumie mimi, nisamehe kabisa katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako, nasogea kwenye madhabahu. Nimeambiwa leo na nimetambua, Yesu Kristo, wewe ndio mkuu wa madhabahu, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa ajili ya kuniombea, kwa ajili ya kunisaidia. Baba, katika jina la Yesu, naomba uchunguze mwili wangu, chunguza moyo wangu, chochote cha shetani katika mwili huu, ng'oka, ng'oka, toka katika jina la Yesu. Alama yoyote ya madhabahu ya giza katika mwili huu, ng'oka, futika. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninamkataa shetani, nakataa uganga, nakataa ushirikina kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia macho yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Sema Baba, chungu chochote cha kichawi, mkoba wowote wa kichawi ambao una nywele zangu, una wayo wa mguu wangu, una nguo yangu au kiwakilishi changu chochote, asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru madhabahu hiyo, chungu hicho, mkoba wa kichawi, moto wa Mungu juu yako, ungua leo, ungua leo, ungua leo kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inatembea.
Naomba usiachie kama unaona umekutwa na kitu hicho. Vunja, usiogope, haribu. Tuko kwenye maombi, tuko kwenye maombi, unajua nini kinaendelea. Vunja hiyo nguvu, kataa, iharibu kwa jina la Yesu. Kariabozekereboshe mekorabozakariendorobosha. Vunja madhabahu ya kichawi. Kataa nguo yako kuwa kule, kataa nywele zako kuwa kule, kataa mwili wako kuwa kule, katika jina la Yesu. Ekereboshabaka reka makariendoroboshirika reko bakariendorobozebeka reko bakariendoroboseke rako bakariendorobosaka reko bakariendorobozebeke reke bakariendoroboshi, katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, madhabahu yoyote ya ulimwengu wa giza, ya wachawi na washirikina, mahali nilipozaliwa au mahali ninapoishi, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana. Baba, naomba moto wa Eliya shuka juu ya madhabahu ile, angamiza leo, angamiza leo, achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu katika jina la Yesu, achia afya yangu katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, achia roho yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia uhai wangu katika jina la Yesu. Rekobaka, endelea kuomba, vunja vunja, rekobaka, usiachie, atuponye, atunyamazi, moto mbele. Kerabosa bakaria robo rako bakaria roboshe rake makaria robosaba rako mekere bazendereba reko bakaria robosha rakamakare rebosaba rako bakaria robosha robosa rako maka, katika jina la Yesu. Reko bakaria roboshe rako bakaria robosa reke makaria robo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mahali kokote ambako wamechinja na kumwaga damu, wakitamka jina langu, wakitamka familia yangu, wakitamka nyumba baba yangu, wakitamka nyumba mama yangu, leo Bwana, kwa damu ya Yesu iliyomwagwa msalabani, ninaamuru damu ya maagano kinyume na Kristo, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Ninavunja maagano, ninatengua mikataba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Keroboseke Maria roboshi ikarobosamaka reko bakaria roboshi ekereba sindo robosha rako bakaria robosha. Sema Baba, umesema nisimwache mchawi akaishi. Baba, umesema nisimwache mchawi akaishi. Leo asubuhi Bwana, sijajua wachawi gani wanataka kuniroga, sijajua nani wanakuja usiku. Asubuhi ya leo natamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, mchawi yoyote, mganga yoyote anayesogelea kambi yangu, anayesogelea nyumba yangu, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, angamia leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Ninakiri kwamba mimi silogeki, mimi sichawiki katika jina la Yesu, maana mimi ni mtoto wa Mungu, ninalindwa na malaika. Silogeki na mchawi yoyote, sichawiki na nguvu yoyote, na mtu yoyote awe ni wa mwili wa roho anayeleta uchawi juu yangu, moto wa Mungu juu yako, angamia leo kwa jina la Yesu. Sema Baba, mwanadamu yoyote awe ni shangazi, ni mjomba, awe ni baba mdogo, baba mkubwa, awe ni mtu yoyote au mamlaka yoyote ambayo imesema labda ife yenyewe, labda ife yenyewe ndipo utafanikiwa. Ninaomba leo Mamlaka hiyo, mtu huyo, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu, achia baraka zangu, achia muujiza wangu, achia mpenyo wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu ninafuta matamko, ninafuta maneno katika jina la Yesu. Laana yoyote juu ya maisha yangu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Hey, hey. Koraboshe makaria makorebasio ekariorobosha. Sema Baba, katika jina la Yesu. Umesema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 24 mpaka 26 kwamba Bwana, wale walionionea, wale walioninyanyasa, wale waliokula damu yangu, wale waliokunywa mwili wangu, wale waliokula mwili wangu, wale waliokunywa damu yangu, watakula miili yao wenyewe, watakunywa damu yao wenyewe. Baba, ninaomba madhabahu yoyote ambayo imenyonya damu yangu, ambayo imekula mwili wangu, kula ninyi kwa ninyi, kula ninyi kwa ninyi, magharibi ya leo, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Ekerebosa. Hebu mwabudu Yesu. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Maombi yako sio bure. Bwana ametenda katika ulimwengu wa roho. Wingu limefunguka kwa ajili yako.
Yesu wastahili heshima na utukufu,